Na soma maneno ya Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu Iqtida'u Sirat al-Mustaqim. Kitabu changu hichi ni ukurasa wa 232. Anasema Ibn Taymiyyah akitaja bid'a ya kuadhini siku ya Eid, fahadha mithalu lima hadath, huu ni mfano wa mambo yaliyozuka, au lima huditha, yaliyozushwa, ma qiyami almuqtadi, pamoja na kupatikana sababu wakati wa bwana mtume, yani sababu ya kuadhini siku ya Eid wakati wa bwana mtume ili ya kuwaita watu ilikuwepo, wa zawali almani, na kulikuwa hakuna kizuizi kwamba mtume sasa hakuzuiwa na jambo lolote kumwambia tu Bilali adhini siku ya Eid watu waje, hakuwa na kizuizi chochote. Lau kana khaira, lau ingelikuwa ni khairi mtume angefanya, angeadhini siku ya Eid. Lakini mtume kaadhini siku ya Ijumaa, kwa maana akatoa mafundisho ya kuadhini siku ya Ijumaa, lakini bwana mtume sallam hakutoa mafundisho ya kuadhini siku ya Eid. Pamoja ukitazama swala ya Eid na swala ya Ijumaa zafanana, kuna rakaa mbili, kuna hutuba, kuna hutuba, lakini huku kaadhini, huku hakuadhini, au huku kaeka mafunzo ya adhana, au huku kaeka mafunzo ya adhana. Huku alikoacha kuweka mafunzo ya adhana, kuacha kwake ile ni sunna ya kuacha, kwa sababu kama ingelikuwa ni kheri kule mtume angefundisha kuadhini kule. Sasa usitokee wewe leo ukajifanya una akili sana, waelewa dini, wapenda kheri, ukaanza kutoa adhana siku ya Eid, Allahu akbar, Allahu akbar. Vipi? Si kheri tunawaita watu. Ukwambia mtume aliacha kufanya ma qiyami almuqtadi wa zawali almani'. Umeelewa? Usiokatishwa tu, kwani kila jambo ambalo bwana mtume hakulifanya ifai. Mwambie ikiwa kulikuwa na muktadha wa kufanya hivyo, alafu hakukuwa na kizuizi, bwana mtume akaacha, pamoja na muktadha ulikuwepo na kuwa na kizuizi, jambo hilo kulifanya ni bid'a. Ama kuacha kwenye mambo ya vyakula ya ada na mubaha, huko hatupo baba, wasakata anil ashya. Sio kama hiyo hadithi hatujui, twaijua, lakini ashya hapa ni al-a'yan, ni vitu na adati. Lakini alivyoviacha bwana mtume katika ibada, mtume aliswali na watu swala ya jamaa, masahabu walimuona. Baada ya swala ya jamaa, mtume aliacha kuomba dua ya pamoja. Kule kuacha kwake ni sunna tarkia. Wewe au nyinyi mwaona eti kheri ni kuomba dua ya pamoja, bid'a. Sababu kama ingekuwa ni kheri ingeomba mtume na masahaba zake. Mbona kwengine aliomba dua kwenye mvua huko na watu waitikia? Kwa nini kwenye swala hizi za jamaa mtume hakuomba na masahaba zake? Huku kuacha kwake ni sunna tarkia muqaddamatun ala kulli umumin wa qiyas. Tuko pamoja? Fa inna kulla ma yubdihi almuhdithu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah huyo anasema kila ambalo wanalizusha watu wa bid'a, lihadha min almaslaha, kwa ajili hii, ima kwa sababu kuna maslaha, au yustadallu bihi min aladilla, au yastadillu bihi, au muhdith anatolea dalili kwa dalili nyingine kwamba bwana hapa pana maslahi. Sisi twajua Mtume sallam alizika watu, masahaba walibeba janaza kwenda nazo msikiti, wapi, makaburini, au kutoka nyumbani, mfano yaletwa sehemu ya kuswaliwa. Hatujafundishwa uradi wowote wa kubeba janaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliacha lile, wala hakufundisha. Lakini mtume huyu kafundisha, ukitaka kuingia chooni sema hivi. Lakini watu walipobeba janaza, mtume hakufundisha mkibeba janaza wakati mwalipeleka kule makaburi semeni hivi. Aliacha bwana mtume, na hiyo ndo sunna tarkia. Wewe ukajifanya wakati wa sasa watu wanazungumza mipira, kuna hii mikataba ya bandari, watu wanabishana tu makaburini wakati wanapeleka janaza, kwa ni bora kuwaekea uradi. Yani wewe kuna maslahi umeyaona maslahi hayo, sasa hayo maslahi au ukatolea dalili, lakini pale sikumtaja Allah tu, pana ubaya gani? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, dhambi.
Basi sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, la ilaha. Unakwenda namna hiyo. Mungu kwa kusema la ilaha illa Allah anakutia motoni? Oh. Mungu kwa wewe kusema la ilaha illa Allah ndio utatoka katika Uislamu? Jamani, mbona mnamfanya Mungu hivi? Mungu hivyo yule.
Ukatoa dalili au sio mfano? Sheikh al-Islam asema qad kana thabitan ala ahdi rasulillah. Hiyo dalili unaoitoa hii ilikuwepo, imethibiti wakati wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma hadha, na pamoja na kuthibiti kama hizo aya zote tulizosema au hadithi zote mnazosema, kisa cha Anjasha wa Habeshi za msikitini au waladin salihin falyafrahu inna Allaha wa malaikatahu laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Bwana wanazitoa aya nyingi katika jambo lao. Sisi zilipatikana wakati wa Mtume hizo aya na hadithi. Anasema zimepatikana, wama hadha lam yaf'alhu rasulullah, lakini Mtume hakufanya. Leo kama utamuuliza shekhe, hii dalili yenu nyinyi ya kuomba dua ya pamoja msikitini nini? Atakwambia yadullahi ma'al jamaa, bwana hapa pana mawali, pana hivi, amin ziko nyingi hapa. Yadullahi ma'al jamaa ni hadithi sahihi. Hadithi sahihi. Japo kuna kipande man shadda shadda fi nari katika baadhi ya riwaya kile dhaifa. Sasa kama yadullahi ma'al jamaa aliitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, huyu Mtume alielewa kwamba kwenye hii yadullahi ma'al jamaa waingia na hii dua ya pamoja baada ya swala? Alielewa hivyo? Kama alielewa hivyo alikuwa afanye, lakini Mtume hakufanya, kwa sababu Mtume sallam kwa ilmu aliyopewa na Allah, yadullahi ma'al jamaa hapa haingii, ndo maana aliacha. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Ha? Wama hadha lam yaf'alhu Rasulullah fahadha at-tarku sunnatun khassatun, huku kuacha pamoja na dalili zote mnazosema. Ndio maana watu wa maulid dalili zote wanaozitoa, dalili zote man sanna fil islami masahaba walizijua. Sijui ni'matul bid'atu hadhihi Umar alipotamka masahaba walisikia, wote wako hai takriban, isipokuwa wale ambao wametangulia kufa. Walielewa kwamba muradi wake ni yaingia jambo la ihtifali bi maulid. Sijui mwanielewa vizuri. Wao hadithi walizisikia, maneno ya Umar waliyasikia, kisa cha Wahabeshi walikijua, kisa cha Anjasha walikijua, inna Allaha wa malaikatahu wanazijua, qul bifadlillah aya hiyo wanaijua, waf'alul khaira wanaijua, na nyinginezo katika aya. Kuna aya nyingine wanajulisha hitima ile, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kuna shekhe mmoja Mombasa asema si khitma hiyo, khitma hiyo. Mwongo. Kama khitma walijua masahaba kwamba aya hii maana yake ni khitma, je, wapi walisoma khitma? Ukishika hii kaida hii, fahamu hiyo, muulize fahamu hiyo ndio fahamu ya masahaba. Alifahamu Imam Ahmad kisa cha Anjasha manake yafaa kuimba kwenye maulidi? Ikiwa ndio, wapi Imam Ahmad alimba? Au hakufanyia kazi hadithi? Alikuwa sio mcha Mungu, nyinyi ndio wacha Mungu sana. Shekhi yoyote hawezi kuimba. Atakwambia tu Wahabi, mtoto mdogo ataanza kutukana basi. Na ndio kazi yao kutukana watu wao. Wao ndio kutukana watu. Nyie mkiambiwa kweli ndio mwaita matusi, lakini kazi yenu ni kutukana. Kwani hiyo mtu sema usiongee jikoni, kwani wafikiri sisi hatuelewi? Yaani mimi mtoto mdogo na mimi sitawahi kuongea jikoni. Yaani aslan mimi hakuna muhadhara niliongea hata chumbani ukatuma. Mimi sina kawaida hiyo. Sasa mimi sitaki sifa eti kwamba nikae nirekodi peke yangu waongea na chumba ukuta. Mimi sina, kwa sababu mimi najua unapozungumza unahitaji hadhira. Kwa sababu mimi nimesomea communication skills. Ni lazima mbele yako kuwe na audience ndio unakuwa unaweza kuzungumza. Sasa eti nikae kwenye chumba tu peke yangu unajiweka. Sina tabia hiyo.
Sasa mtu anasema usongee jikoni. Maana yake nini? Soma tu hapo. Kuna filmu sijaelewa. Lakini mimi sitaki kuongea jikoni au hapa ni jikoni. Hapo unapoongea wewe msikitini, hapo ndo barazani. Hapa ni jikoni. Lakini matusi. Sasa mimi nakustahi kwa sababu wewe mkubwa. Lakini sisi tuongea msikitini. Au yote unasikia naongea msikitini. Kama vile wewe ulivyoongea msikitini. Alafu na wewe kaongee msikitini. Alafu ushasema watoto wadogo sio kushughulika, alafu watu wa namba. Nataka mdahalo wa nini sasa? Na mimi mtoto mdogo, mdahalo wa nini na watoto wadogo? Mtu mzima ataka mdahalo na watoto wadogo wa nini? Sasa maneno na matusi sisi tunajua, lakini sisi hatutukani. Sisi tutazungumza elimu. Naam, wama hadha lam yaf'aluhu Rasulullah fahadha at-tarku sunnatun khasatun muqaddamatun ala kulli umumin wa kulli qiyas. Ukisema kwamba kule mtume alikuwa msatana na Khadija, kwa hiyo watumia kiasi na sisi kumtaja mtume, tutakwambia kama hadithi ile ufahamu wake ulikuwa ni huu na bwana mtume au masahaba hawai kufanya hivyo, hii ni sunna tarkia yatangulizwa kuliko kiasi unachokitumia. Kuna mwingine anakwambia alikuja mwanamke mweusi mbele ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume nimeweka nadhiri nikupigie dufu. Kwa hiyo maana yake dalili ile ya wao kupiga dufu, anasema tena ni qurba. Tumia neno qurba. Tutakuuliza kisa hichi kilipotokea, baadhi ya masahaba walikuwepo akiwemo Abu Bakar, walielewa kwamba hadithi hii, kisa hichi, ufahamu wake atakiwa sisi tujikurubishe kwa Allah kwa kupiga dufu. Wapi walipiga? Fahamu yako wewe na fahamu ya Abu Bakar na Umar na masahaba, ipi fahamu ya kufuatwa? Sidanganye watu. Mwingine anasema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Yuko hai bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu wanamuona lakini sio wote. Wale wenye makamu. Kuna makamu, tumuombe Allah atupe na sio makamu, watu wanatikia amin. Makamu ya kumuona nani? Bwana mtume. Sasa masufi ni masufi ni mbona mna taabu ni? Uhai gani wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam? Sababu maulama wote wameeleza kwamba uhai ni uhai barzakhia, hayatun barzakhia, ni uhai wa kibarzakh. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, masahaba wamelia, wengine wakataharuki, mtume kazikwa alayhi salatu wassalam, kawaacha wake zake hawana mume, mtume ameshakufa. Uhai mnaosema ambao nyinyi kuna watu wanamuona, makamu hiyo makamu gani? Uhai gani? Barzakhi au uhai huu? Bwana yule bwana mmoja alisema kule, kakutana naye mtume akampa mkono akaubusu mpaka. Sasa sisi tuuliza swali, uhai gani? Ni huu huu wa kawaida? Kwa hiyo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam wale wake zake vipi alikuwa kutana na Khadija? Alikuwa kutana naye? Sababu kama nyinyi makamu yenu, sidhani makamu yenu kwenye dini kama yaweza kufikia makamu ya nani? Ya Aisha. Asemeni kwamba mawali wenu masharifu wenu wana daraja juu kuliko Aisha. Semeni, maana nyinyi hamna adabu. Nyinyi muona mawali wenu wana cheo vikubwa sana. Hao wanakutana na mtume. Sasa alikuwa akutana japo na Aisha. Aisha alipotoka katika ile fitna, baadaye Aisha akaja akadiriki kwamba alikosea. Ikawa kila akisoma waqarna fi buyutikunna analia. Hivi bwana mtume alishindwa kumdiriki mkewe na alikuwa yuko hai, ambaye mkewe kwa sasa sijui kwa ndio sio tuseme sio mkewe kwa sababu kashakufa, lakini aliyokuwa mkewe. Sasa huu hai wenu nyinyi mtatuambia ni upi? Kwa alishindwa kumdiriki kwamba Aisha usende, kaa nyumbani. Ugomvi uliotokea baina ya masahaba kwa bwana mtume alikuwa ni huo uhai huo ambao nyinyi masharifu na mawali wanakutana na mtume wanamuona. Hivi ule ugomvi uliotokea baina ya masahaba wakataharuki masahaba mpaka akatokea mtu upande huu Abu Musa al-Ash'ari na kule mwingine wa hukumu baina yao. Mtume alikuwa hakuweza pale kutokea, au wale wakubwa katika masahaba wa daraja ya juu ya uchamungu wakamuona Rasul alayhi salatu wassalam, akawaambia mwambieni Muawiya, wewe Kosea au Ali ndio ambaye yupo katika haki wakukosea. Mtume uhai huu hakuweza kutokeza. Hakuna yoyote katika wale masahaba alikuwa ni wali alikuwa anaweza kumuona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalieni hao jamaa walivyokosa fahamu ya salaf. Lakini watu walikwenda kwa Abbas kwenye ukame, au sio? Wakamwambia sisi tulikuwa tunapopatwa na ukame tunaenda kwa nani? Kwa Mtume. Sasa Mtume amekufa leo, tuombee ya Abbas. Leo masufa wanadanganya watu kwamba dalili nini? Attahiyatu lillahi salawatu at-tayyibatu assalamu alayka. Hii kaf, hii ni dhamiri ya khitab.
Na ndio utaona sasa ukitaka kujua mtume yuko hadhir kila mahali, katika tukiswali sisi ukianza tu attahiyatu walmubarakatu wassalawatu lillahi, wasema kabisa assalamu alayka kwa dhamiri gani? Ya ghaibu, ya khitabu? Ya khitabu. Katika lugha ya Kiarabu mtu hayuko, yuko kule chini, utaambia nini? Darabtuka, wazungumza peke yako, mtu hayuko. Darabtuka, hiyo kafu utamwambia nani? Nafikiri lugha ya Kiarabu mafhumu. Kafu ya khitabu ni kwa mtu yuko mbele yako, ni kwa mtu yuko ndio mkhutubia kwa kafu ya khitabu. Na la ajabu ni kwa ukaswali uko juu ya ndege ba, uka uko mashariki, uka uko magharibi, uka uko wapi, lakini lazima umsalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lafzi ya khitabu, assalamu alaika, kana kwamba Mtume yuko wapi? Yuko hapo mbele yako. Ingelikuwa Mtume hayuko hadhir mbele yetu, ilikuwa sawa sawa niseme assalamu alaihi, amani amani juu yako, ndio inastahili. Basi tukua swala utoe makosa swala mzima hapa dhamiri, inshallah hapa mmekosea dhamiri hii, mtume hayuko mbele yako, hufai kumkhutubia. Utasema vipi mtume hayuko mbele yako, hayuko hadhir, kisha kwenye swala unamwambia assalamu alaika? Yani kwenye swala ndio kupatikana uvundifu kosa kwenye lugha, na swala ni katika ibada. La yumkin. Paka kuambiwa dhamiri ya khitabu ni kumaanisha kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele yako. Na tena katika balagha wenyewe wasema maajabu ni kupatikana iltifati katika mahali kama hii. Iltifati mara nyingine waweza kuwa wamzungumzia mtu dhamiri ya ghaiba, mara hapo hapo kanakilika kazungumza dhamiri ya khitabu, au kanakilika kutoka katika khitabu katika dhamiri ya ghaiba, au kanakilika katika dhamiri ya mutakallimu katika dhamiri. Ni katika masala ya balagha na huwa ina ladha yake. Sasa kwa nini mtume tumkhutubie kwa kafu, tusimkhutubie kwa dhamiri ya ghaib?
Eti ajiona ajua lugha kuliko masahaba. Wewe utajua Kiarabu wewe kuliko sahaba? Nani aliyefahamu katika masahaba tabiuna aima? Kwa maana yake hii, kwa vile tutatamka pale assalamu alayka, maana mtume yuko hai na baadhi ya masahaba walikuwa wanamuona nani? Na tupe riwaya moja kama kuna sahaba aliwahi kumuona bwana mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa hivi yaqadha macho, labda alikutana naye pale na pale. Tuambie kama nyinyi mashehe zenu wanavyokutana naye, yani nyinyi. Na ndio maana masufi watu wabaya sana, wanataka kubainisha wao wana daraja ya juu kuliko nani? Masahaba. Ndio maana wale mashehe zao au mawali wao wanaona wana daraja ya juu, maqam, kuna position wamefika kiasi wao wanakutana bwana mtume. Kwa pale kwenye hadhara mtume anakuja, lakini ndio maana nasema sio wote wanamuona. Angalia wanavyocheza na akili. Ndio maana sufism maana ni kitu cha kucheza na akili. Ukisoma Sufism, hii Sufism tafuta kama ni Kiingereza kaisome Sufism. Ndio maana mtu anaweza mpaka kulawitiwa na shekhe au padire, sababu Sufism iko mpaka katika Christian. Achezewa akili mpaka mtoto kabisa anaingiliwa na anaona anachokifanya shekhe ni sawa, kwa sababu kacheza na akili akamfanya mpumbavu. Eti mtume anahudhuria hapa, lakini sio wote tunamuona. Kuna watu wana makamu maalum, tumuombe Allah na asatufikishe. Mtaje wewe mwenye makamu nani? Baba yako ni sharifu wenu, ni sharifu wenu ndo mwenye hiyo makamu. Sharifu gani? Alafu tumuulize makamu ya sharifu wako na Abubakar ipi makamu kubwa? Alafu tuambie lini Abubakar alimuona bwana mtume, sababu hakuwa na hadhara za maulidi. Sababu asema ukimswalia sana bwana mtume nafikia daraja hiyo. Nyinyi na masahaba nani walimswalia sana bwana mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, kuna sahaba alimuona bwana mtume? Uhai wa bwana mtume ni uhai barzakhia.
Na manabii uhai wao ni barzakhia, ambao makamu yake ni ya juu kuliko shuhada. Hapa hatuko katika kujibu mambo yote. Mimi nataka tu kuwapa ile nubdha. Mtu akikuletea aya, hadithi, akistadili katika bid'a yake na uzushi, muulize tu, hiyo ndio fahamu ya sahaba? Sababu assalamu alayka waliitamka masahaba. Ibn Mas'ud anaeleza ni hadithi ziko nyingi tu, nyuradi za tahiyatu. Je, walielewa hivyo? Sasa zile wajibu nyingine 12 naziacha, tutosheke na hapo. Shubha zao zote wanaozitumia kwenye bid'a zao zote, bid'a ya mwaka mpya hii siku, muulize siku aloteremshiwa bwana mtume wahai ni siku adhimu, sio siku adhimu? Ni siku adhimu kuliko siku ya mwaka mpya wa Kiislamu. Wapi masahaba waliadhimisha? Huu ufahamu nyinyi mmetoa wapi? Ufahamu nyinyi mmetoa wapi? Kwamba mjifanyie tu kwenye dini. Na bid'a nyingine tusije tukawasahau hawa matablighi, nao pia wapo kwenye mlango huo. Mtu anasoma aya katika surati Nuh, alafu anakuambia hapa hapana mazingatio hapa, hii lailan wa nahara, hii haina mazingatio, hii asrartu lahum haina mazingatio hii. Maana ile ndio ile dawa ya mtume moja moja, a'lantu ile maana ndio ya wazi. Wenyewe wanastadili hapo, watu wa matablighi wanajua kwa asrartu ina maana yake, a'lantu ina maana yake, lailan ina maana yake, nahara ina maana yake. Ndio maana lailan wana ile jaula ya baada ya magharibi. Alizungumza, sina wakati, alizungumza moja katika matablighi. Kwa hizi wewe unaona hii Qur'ani inapita pita, anaambia mimi inapita pita tu, yani haina mazingatio, isomwe tu. Si masahaba walisoma, kwani masahaba hawakuzingatia? Sasa walielewaje hapa? Tuambie kikundi gani kwa masahaba kila kikifika kwenye usiku kina msikitini chapita magharibi huko, chafanya jaula. Mwingine aendelea msikitini huku, kikundi gani cha sahaba gani? Mbona nyinyi fahamu yenu mbovu sana kwenye dini? Ha? Fahamu yenu mbona mbovu? Wakisoma hadithi za khuruj, aya za khuruj, manake ndio wanastadili na yale wanayofanya. Tena matablighi wamefikia kiwango kibaya kabisa. Aya zote za jihadi wamezichukua maana yake ndio kule kutoka kwao kwenye nini? Kwenye dawa. Katika watu riski yao haramu mara mbili hawa. Yani jihadi ya kitali ambao Mtume sala kwa akitoa kila kikundi na amiri, ndio wao, maana kila kundi linalotoka lazima liwekwe amiri, maana wamekisia 100% jihadi na ile khuruji yao. Tuna kazi kubwa sana. Watu wa bid'a wameharibu dini. Makhawarij ndio hivyo, waqatiluhum hatta la takuna fitna. Maanake ukiwakuta njiani waua tu. Ndio hivyo. Aya hizi mutlaqa basi maanake tutatoka. Hatutazame maisha ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jihadi zote alikuwa anatoa, maamiri wende, kuna maandalizi. Mtume alikuwa haui wanawake, havamii watu wameghafilika tu akawapiga masokoni. Nyie mwasimamisha gari, mwashusha watu, maua. Nini wakati kupitia shubha hii ya kustadili na dalili mutlaka wamepotea makundi mengi ya bidaa. Basi na kutazama tafsiri bayani ya bwana Mtume sasa katika kuyabainisha mambo. Lakini mwisho hakuna ibada ambayo ni mujmala. Sababu katika maneno yao kuna ibada mujmala na kuna ibada mufassala. Mtu anaongea kwa mbwembwe sana. Mambo ya mutlaka na muqayyada ishaelezea, si ndio? Ama na khasa shajibu. Sasa kuna hili neno ambalo sio la kielimu. Kuna ibada mujmala na kuna ibada mufassala. Kwa taarifa yako, baada mauti nabi sallallahu alaihi wasallam hakuna ibada mujmala. Hivi nina muda kidogo hapa. Ana naambiwa kesho pia nafasi ipo, sijui Sheikh Abu Ayman hayupo, Sheikh Abdallah atakaniseme tu.
Hivi kuna ibada mujmala baada mauti nabi alayhi salatu wassalam? Baada ya kufa bwana mtume hakuna ibada mujmala. Sababu ibada mujmala ni ile ambayo haifahamiki muradi wake au namna ya kuifanya. Ipo ibada hiyo? Sidanganye watu. Kuna aya zilikuja zikataja ibada mujmala kama vile waqimu sala, lakini bayani ilipatikana kwa bwana mtume sallam kubainisha sala ya dhuhuri na rakaa hii, watu wanaswali hivi. Baada ya bwana mtume sallam kufa, bayani yote imekwisha. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Haya ni maneno ya al-Imam Shatibi rahmatullahi alayhi, ameyataja katika kitabu hichi Al-Muwafaqat. Siwezi, maneno mazuri yanahitaji utulivu. Utulivu ushanitoka sababu muda umekwisha, watu tena hawana wakati. Lakini kitabu Al-Muwafaqat fi Usuli Sharia cha al-Imam Shatibi mujallid wa pili wa hii tabaa yangu Darul Hadith, ukurasa ukianza kusoma kipengele kinachosema ukurasa wa 236, kipengele kinasema al-mas'alatu thaniya, al-mas'alatu thaniyatu ashara, mas'ala ya 12, al-ijmalu imma muta'alliqun bima la yanbani alayhi taklifu wa imma ghayru waqi' fi sharia. Anasema eti ijmali kwenye ibada, imma jambo hilo ni kwa yale mambo ambayo hayajengeki juu yake taklifu, kwamba mtu kulazimishwa atende. Sasa kitu mujmali uelewi hapa. Sasa alipotajwa ule mti gani kule, ule wa Adam, mti gani ule? Wala taqraba hadhihi shajara, mti gani kubainishwa? Hilo halina taklifu, wewe ujue usiujue haikuhusu. Mtume alikwenda alipandishwa miraji, ilikuwa tarehe ngapi? Haina taklifu ndani yake, ndio maana haikubainishwa. Siku alozaliwa mtume ilikuwa ni mwezi ngapi pia, ndio maana hakuna dalili yoyote ya sawa. Bali Sheikh Uthaymeen anasema watu wa falaki wamethibitisha sasa hivi ilikuwa ni mwezi 9, sio 12, kwa sababu hakuna la yambani. Lakini ile siku ya Jumatatu kwamba ndo alozaliwa, ile ilibainishwa sababu bwana mtume alifunga, ndio maana sisi tufunga. Umeelewa? Kwa hiyo yale yaliyokuja kwa ijmali sio kwenye ibada, ni mambo ambayo hayana taklifu. Ama anasema katika mambo ya taklifu katika sharia hakuna wa imma ghairu waqi'in fi sharia, katika mambo ya sheria hakuna ijmali. Hii ibadatu mujmala, ibadatu mufassala, huu ni uongo. Usidanganye watu kaonekana wajua sana wewe sheria na mbwembwe hizo, mbwembwe, uongo. Sasa ukisoma hichi kipengele hichi, ukikisoma hichi utakuta anaeleza Sheikh au al-Imam Shatibi. Lakini ngoja nisome bana, nitakosa raha, nitalala na umwa. Nitasoma sehemu kidogo. Fa idha thabata hadha fa in wujida fi shari'ati mujmal. Qala al-Imam Shatibi anasema yakithibiti haya, amezisoma aya nyingi, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hii dalili kwa mtume, dini yote ameielezea. Akaisoma aya hadha bayanu linnas wa hudan wa mau'izatun lilmuttaqin wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Akasoma na akaleta na hadithi, alafu akasema fa idha thabata hadha fa in wujida fi ash-shari'ati mujmalun au mubhamun, au mubhamul ma'na, mujmal au kitu akieleweki maana yake, au ma la yufham, au ambacho hakifahamiki, fala yasihu an yukallafa, haifai kukalifishwa bimuktawaha, lianna taklifa, kwa sababu liannahu taklif bilmuhal, kwa sababu mtu analazimishwa kwa jambo ambalo haliwezekani. Wa talabu, na ni talabu, liannahu taklifu bilmuhal wa talabu ma la yunal, na mtu atahitajiwa afanye jambo ambalo huwezi kulipata, sababu kama ibada ni mujmal, maana hujui namna ya kuifanya. Umeelewana? Wa inma yadhharu hadha al-ijmal fi al-mutashabih alladhi qala Allah ta'ala. Maelezo kama masani mengi siwezi, naona nitosheleze hapo, lakini hakuna katika ibada ambazo ni mujmala, ibada zote ni mufassala mubayyana. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa wataraka ummatahu ala al-mahajjat al-bayda.
Kwa huu ni uongo. Ibada zote zimefundishwa, aya zote zilizokuja jumla mutlaqa, mafunzo yake imma ni matendo ya Bwana Mtume, imma ya kutenda au kuacha. Alikoacha ndio ule mutlaqa umefundishwa, kwa maana alipoacha Bwana Mtume tuacha. Kama kuna usa ya kufanya tunafanya kwa kadiri ya uwezo wetu, tusifunge na sehemu wala idadi wala nini wala muda wala kaifia. Usijifunge na kaifia maalum. Na huo ndio ufahamu wa salaf, na ndio maana walipowakuta wale mabwana msikitini wamekaa vikundi wanamtaja Allah, sabihu mia, waliwakataza au waliacha? Kwa nini wakataze na wanamdhukuru Allah? Kwa sababu wamejifunga na kaifia. Wa illa dalili zipo, wadhkurullaha dhikran kathira. Lakini hii kaifia, huu taratibu wahitaji dalili nyingine ya ziada ya kujulisha nini hii kaifia na hii taqyidi wa hadhihi alkhususiyya. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.